Mafanikio ya Ibrahimu kuitwa baba wa imani ni baada ya kumtoa mtoto Isaka. Si kawaida kwa mwanadamu kutoa kitu cha pekee, maana hata leo wapo wanaoamini kwa sababu ya kutafuta vyeo. Wapo wale wanaotoa sadaka ili wathaminiwe na watumishi. Wapo wale wanaotoa sadaka ili dunia iwajue. Wapo wale wanaotoa sadaka ili wapate fursa. Wengine ni mitaji, wengine ni dunia tu, wengine ni maonyesho. Ngoja nikwambie, Biblia inasema mtoe huyo huyo, mtoe huyo huyo. Mithali 28 mstari wa kwanza inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wenye ujasiri kama simba, ni wenye ujasiri kama simba, kama simba. Kumbe tunaweza kukaa katika ujasiri wa kutoa sadaka kwa Bwana, katika uwezo wa Bwana. Oh, tuna ujasiri wa kutoa hiyo sadaka. Mungu alipoona desturi ya Ibrahimu toa sadaka sehemu ya mali yake, kumbe vingine vilikuwa vinabaki kama vyako vinavyobaki, kama vyako vinavyobaki, ziada tu, ziada tu.
Ninaomba sadaka,